There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning, my good people. Senior Dave is involved in an accident. That is so painful. That is so bad. That's bad news. But you know, my people, there is something that happens with a purpose. Kuna kitu ambacho kinafanyika with a purpose. Senior Dave is involved in an accident. Na nimejaribu kuangalia hapo the reactions of the people, how is the going. And by the way, ni huu usiku wa jana wakati tulikuwa tunakaa kuangalia mwezi, what was happening to the moon. Yani the thing ambayo my scientific walisema it happens once in many years. Kama hukushuhudia, wewe angalia tu picha. Kama hukuona na macho yako, angalia picha. But mimi niliangalia nikashuhudia and I saw it. My good people, that is not the story I had. Story ambayo niko nayo hapa, it's a painful story of Senior Dave being involved in an accident. And by the way, mimi nilimwambia Senior Dave, these people will finish you. These people will finish you, Senior Dave. They will make sure they have planted something in front of you that will finish you forever. Hata mchungaji mwenyewe akasema, pastor, make sure that you have gone to Mavi Ngumu and finish him. Finish Mavi Ngumu. But now they're going up and down, mambo haiko sawa, sijui kuna nini, kuendelea sijui wapi na wapi. Time is limited and you are wasting time. The very time that is limited, you are wasting it. Imagine. That is how Mavi Ngumu will finish you, Senior Dave. Kama Mungu amekuokoa, umetoka in that accident, mimi niko na something I want to tell you. Usije ukaona tu that it's an accident that has occurred. It's not a normal accident. Mimi nataka niwaambie ukweli. And you will come to find that nimewaambia ukweli. It's not just a normal accident that has happened. That's a planned accident. Planned so that you will be finished. That's a planned accident. And so far, kama Mungu amekuokoa, kama Mungu amekutoa from that accident, you need to think well. My good people, Senior Dave needed to think well. Mimi nimeangalia in the comment section, people are growing mad towards Senior Dave. Imagine umewahi experience what Gen Zs wanafanya. Mtu anaweza kuwa amekufa mahali fulani, uko tu hapo umekufa, but the Gen Zs are somewhere celebrating, happy because of what you did, alafu ukakufa. They are happy. Hey. Senior Dave, usije ukakongojea something ifanyike kama hiyo. People out here respect you. People out here are crying and roaming for you. So usingojee mambo ikafika mahali kama hapo, in a very bad situation, because I know this is Mavi Ngumu who is looking for you. Kama wewe umeshindwa kumtafuta Mavi Ngumu, kama wewe ucha make that effort ya ku make sure that umefanya mikakati ya kumtafuta Mavi Ngumu mpaka umpate, then Mavi Ngumu atafanya mikakati ya kukutafuta wewe. It will run directly opposite of what we have been preparing. Jana mliona Bravo amefanyiwa uchawi.
Bravo amegangwa kweli kweli. Bravo ameongezewa nguvu. Kwani what do you think ilikuwa happen immediately after Bravo kufanyiwa zile masaka yote alifanyiwa jana? What did you think was going to happen immediately? There must be a sacrifice. There must be a sacrifice. Let me tell you. Na nikawatengenezea video hiyo yesterday, nikawaambia Champe is here to betray Senior Dave. Kama hukuangalia hiyo video yangu ya jana, better you go there and watch it. Na nimeiweka hapa chini, ama hata itakam next hii kisha ndio nitaiweka hapo mwisho, itakuja. Uiclick hiyo video and make sure you watch it. Na nilimwambia Senior Dave vizuri kile kitu ambacho Champe anafanya hapa, na ukumbuke huyu sio yule Champe ambaye tulikuwa tunamjua hapa kwa Senior Dave. Huyu ni Mavi Ngumu ambaye ako ndani ya Champe, anatumia mwili wa Champe kufanya haya mashaka yote. Amemuganga Bravo because Bravo was very hungry. Alipoona kuwa Senior Dave ameenda mpaka kwake, amechoma msitu. So hata kama hakuchoma mahali pakubwa, it's a sign that one day, one time, Bravo will be burned down to death. Bravo atamalizwa na mwenye atamaliza ni Senior Dave. That was the sign. The indication ya kufika mpaka kwa territory zake na kuchoma. It was not a good indication. Na Bravo knew it. That is why alienda kujiongezea nguvu zingine. Ndio maana akaenda sasa kujiganga zaidi, ajiongezee nguvu. From there you have seen exactly what has happened. So mimi nikiona mafans wakimwambia Senior Dave, it's up to you, hiyo ni kwa sababu yako mwenyewe, hiyo ni mwiba wa kujitakia, hiyo sijui umejitakia nini. But I have no problem with the fans. I have no problem with the fans. Manake Senior Dave aliambiwa vizuri sana. Charles alimwambia, you started it, you must finish it. Haya, Pastor Joshua the apostle mwenyewe akamwambia Senior Dave, you started it, you must finish it. Ulianza wewe vita ya Bravo, Mavi Ngumu and the other people hao. Akamwambia ukweli, to finish these people, ili uweze kuwamaliza, achana hata na Bravo, make sure you have brought down Mavi Ngumu. If you manage to bring down Mavi Ngumu, you have finished everything, and that is when the mission is over. Lakini mnaona Senior Dave ameogopa kuomba pesa, ameogopa kuomba. Mungu sasa nimesema vibaya kuomba? Ni kuomba kweli, si amekuwa akiomba? Yes, it's not a bad term. Ameogopa kuomba, ameogopa kuchangisha, hana pesa. Logbook mwenyewe anasema wewe, I wish ningepata logbook ningepeana hii gari sijui wapi, hawezi. Ya, sasa anatapatapa in and out, hakuna. Mimi nikamwambia achana na aibu, mafanisi wako wamekuzoea, we have been used to you. Uwe unakuja unaomba, you just come. Yule mwenye Mungu atamgusa roho akikupea, make sure you have brought down Mavi Ngumu. Minus that, you will be the one who is going to be brought down. Mimi nakwambia ukweli, sitaki si eti namuhate Senior Dave nikisema he is the one ambaye ataenda kukua brought down. Sisemi kwa ubaya, it's because I love Senior Dave na sitaki kuona akienda kuteseka, ndio nampatia tahadhari na mapema. Mavi Ngumu will finish you. Kama umepenya from that accident, make sure you finish Mavi Ngumu. Na nikawa nimesema vizuri, kama imekuwa vigumu, pesa haijapatikana ya kwenda mpaka kwa Mavi Ngumu huko Zanzibar kumtafuta, make sure you start na hawa wenye wako hapa, te mzee te Champe. Kama saa hii Champe yuko hapo, hata ukifikia huyo Champe, you make sure usimpembeleze eti ni yule mtu wako unamjua.
Huyo si yule mwenye unajua. The moment umemumaliza kule mahali Mavi Ngumu wako atakuwa amemalizwa. But the fear is ukienda hapo Champi utampata, atadissolve tu apotee, maana si yeye. But ungemuwai umfumanie umumalize, utakuwa umemaliza Mavi Ngumu, which is a good way ya kumaliza Mavi Ngumu kuliko kuenda mpaka Zanzibar. But it's also hard kumpata Champi akiwa kwa ile nyumba, manake ni mtu mwenye anakuja kama kivuli tu, anafanya mambo yake. The moment atakusikia wewe ndio huyo, akisikia mchungaji ndio huyo, anadissolve, anaisha. But mimi nikakwambia vizuri, maana anatumia kule kwa yule mzee na ile nyumba ya yule mzee. Make sure umefika huko ukiwa umejitengeneza vizuri, you finish that mzee, choma nyumba yote, then manage sasa kumtafuta Mavi Ngumu, mambo yote itakuwa sawa. My good people, let's continue praying for Senior Dave. Hata kama tunamlaumu mzigo ni wako, wewe ndio umefanya hayo yote, but let's pray for Senior Dave ili angalau atoke hapo, mambo yote iende vizuri. My good people, mbarikiwe, Mungu awe pamoja na nyinyi. Let's meet on the next video, nikiendelea kuambia ni nini kinaendelea. God bless you.